Iliyotekelezwa kwa kata ya Hombolo Makulu kwa kipindi cha mwaka 2022. Aina ya mradi, kiasi cha fedha na chanzo cha fedha. Namba 1, mradi wa ujenzi wa shule ya Mayetu waliingiziwa kiasi cha milioni 335 585 na 500 ni serikali kuu na mradi umekamilika. Ujenzi wa zahanati Zepisa, mapato ya ndani, serikali iliingiza milioni 83, milioni 133 mapato ya ndani na serikali kuu, na ujenzi umekamilika na huduma inatolewa. Ujenzi wa madarasa 6 shule ya msingi Hombolo Makulu, serikali iliingiza milioni 165 mapato ya ndani na ujenzi umekamilika na madarasa yanatumika pia. Ujenzi wa madarasa 5 shule ya msingi Msisi, serikali iliingiza milioni 101 ni serikali kuu, ujenzi unaendelea. Umaliziaji wa madarasa 2 Msisi, serikali iliingiza milioni 8 kwa mapato ya ndani na ujenzi umekamilika. Ujenzi wa shule ya sekondari Mtemi Chiloloma, madarasa 8, jengo la utawala, maabara 3, library 1 na kompyuta room 1. Serikali iliingiza milioni 544, mradi umekamilika na madarasa yanatumika. Ujenzi wa madarasa 8 kidato cha 5 kwa Mtemi Chiloloma pia, ujenzi wa madarasa 8 kidato cha 5 na matundu 20 ya choo, serikali iliingiza milioni 216 ni serikali kuu, mradi umekamilika pia. Ujenzi ya nyumba za walimu 2 in 1, serikali iliingiza milioni 95 mapato ya ndani na ujenzi umekamilika, nyumba zinatumika mpaka sasa.